Shukuru, lakini sijaona. Sijaona ukisema asante Mungu Baba.
Pokea shukurani za moyo wangu uliyetuma wote, ninakushukuru. Kwa mafuriko ya ufunuo, Baba uliyetuma wote, ninakushukuru. Aliyekuwa
Somo ni hili hapa, ni fupi kabisa, liko Samueli wa kwanza 28 yote. Tunafuta utendaji wa nafsi uliokuwa unaharibu tumbo la nini? La utajiri. Tunafuta hiyo. Nasoma kwa damu ya Mungu. Tunafuta utendaji wa nafsi uliokuwa unaharibu nini? Tumbo la utajiri. Haya, naanza sasa kusomea. Keti tu. Samueli wa kwanza 28. Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, juu hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema sana, utajua atakayotenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Mstari wa 3, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto. Na leo tunafuta ndoto baya, kwa sababu ndoto baya nazo huwa zinaharibu kabisa tumbo la nini? La utajiri. Ukishaota unapanda mlima ufiki, ujue kila biashara unayofanya haifanikiwi. Ukishaota ndoto unaona boti linazimika injini yake, ujue mambo yamezimika. Sasa hizo ndoto leo nazo tunazifuta leo. Sasa huo nao ni utendaji mwingine wa nafsi uliokuwa unaharibu tumbo la nini? La utajiri. Sitaki kutana nao tena katika biashara yako. Ukishaota umekwenda benki, wewe umefika dirishani ndio wanafunga, ujue shilingi mfukoni haingii. Hizo ndoto leo tunazifuta, kwa sababu nitakuonyesha hapa chini. Sasa hivi ndio maana nimechagua tu mlango mmoja unatosha kabisa kuhakikisha kwamba hilo somo limetimia. Unanipata mpaka hapo? Hizo ndoto za ovyo ovyo kuanzia leo basi utakutana nazo tena, maana nafsi ya aina hiyo haipo tena. Sasa hivi tuna nafsi moja halisi ya Mungu Baba, haina ndoto za ovyo ovyo. Na yeye Mungu alikuwa anasubiri tu itamkwe. Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Sasa hivi manabii hatuna, yuko yeye mwenyewe. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo la utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye.
Wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipashie yeye, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli? Kumbe ni yeye mwenyewe amejigeuza, amevaa kininja. Jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana. Unaapa kwa Bwana na wewe umeenda kwa mtambuzi bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nikupandishie? Naye akasema, nipandishie Samuel. Bwana alikuwa nabii lakini alienda chini. Hata yule mwanamke alipomwona Samuel alilia kwa sauti kama na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Bwana, nimeshakugundua. Lile pepo la utambuzi limepanda sasa, nimeshamjua yule aliyevaa kininja, kumbe ndiye yeye mwenyewe. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Mungu yeye mdogo, kwa sababu nabii alikuwa nani? Mungu yeye mdogo. Naye yani manake mzimu huwa pia anaitwa nani? Anaitwa Mungu. Ili ujue kwa nini wanaendaga kutabika, ilikuwa hapa, na kwa nini wanauliza mizimu. Nguvu walikuwa wanapata wapi? Hapa. Sasa leo wamekula wachuya kwanza leo. 14. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka. Hakuna kitu hakiko kwenye kitabu bwana. Wanaofanya ujinga wanaofanyia muda, ila ujinga kuanzia sasa hivi basi tena. Naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua kwamba ndiye Samuel mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Ujue nafsi yako inafanana na mwonekano wako wapi? Wa nje. Ndio maana hata Yesu alipofufuka wakafikiri ni Yesu, kumbe nani? Kristo. Kwa sababu nafsi ile ilifanana na nani? Na sura yake ya zamani ya mwonekano. Ndio maana walipokuwa confused. Unanipata mpaka hapo? 15. Ndipo Samuel akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha. Hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Hivi ndivyo wanamuitaga Musa, Elia Mtishbi, Yesu, wengine wanaita Elia Adamu wa pili, Mungu wa majeshi, na wengine ile nafsi ya miaka 1000 iliyofutwa wanaiita. Sasa wakiita hiyo huwa naona sasa mpaka mafuta yuko juu ya miaka 1000. Huwa naona kabisa. Yaani hiyo sikudanganya, huwa naona kabisa. Ila siwezi kusema majira ilikuwa bado. Leo majira imetimia. Samuel akasema, sasa kuanzia kesho mkiita, nakuwa nakwambia wewe jana ulikuwa unamuita miaka 1000. Kwa nini? Kabisa. Wiki iliyopita nilistahi tu, Mungu akasema majira bado, subiri. Leo majira imetimia kwa sababu 16. Samuel akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu, Bwana amekufa. Kwa hiyo akiwa mzimu kila kitu anafanyaje? Anakumbuka. Sijui unaona hiyo? Yaani anakumbuka Mungu aliyotamka kwa kinywa cha nani? Cha Samuel. Ndiye anachomweleza hapa. Lakini wakati huo ni nani? Ni mzimu.
Ufalme mikononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukutii sauti ya Bwana wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hivi leo. Tena pamoja na wenye Bwana na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwa pamoja na mimi huku chini. Sasa nasimamia hapo hapo. Atakayemwita Musa tena, atakayemwita Eliya Mtishbi tena, atakayeita mzimu tena, na atakayeita ile nafsi ya miaka 1000 ambayo imefutwa na Mungu tena, aende huko huko, kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu zifuatazo. Sasa hivi tumepewa nini? Tumbo la utajiri na nani? Na Mungu Baba. Hatutaki wa kulichafua, hatutaki wa kulichafua. Ni wakati wa kutajirika. Kwa hiyo ninatangaza jua likiwa linasikia, mwezi ukiwa unasikia, nyota zikiwa zinasikia, kwamba neno la Bwana liko hapa madhabahuni hapa. Atakaye kwenda kuiga mizimu akakauka, asiulize. Na rikoda ziko hapa zinanirekodi, zinasikia. Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi wamesikia kwamba neno la Bwana liko wapi? Madhabahuni, sio kwenye mizimu. Imesimama nafsi moja ya Mungu Baba peke yake. Habari ya kuita biashara yako na kuizima, wewe huyo anayeizima atazimika yeye. Yaani ndo tayari saa moja tayari. Hii ndio ibada ya leo, hii ndio ibada ya leo, na neno hili halifutiki kwa damu ya Mungu mwenyewe. Neno hili limetoka kwa Bwana, halifutiki. Sawa? Neno hili limetoka kwa Bwana. Amesimama Mungu Baba peke yake, naye ni mwaminifu, anatupa neno kila asubuhi. Simama tumshukuru Bwana, na isibiwe na yeyote, maana haibiwi. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Tunakupenda kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo wa ajabu. Tunasikia furaha, tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unatupa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakushangilia kwa ajili ya haya uliyoyatenda kwa damu ya Roho. Imekuwa kubwa. Yes, ni hivi. Zakaria 8:12 ameshasema sasa hivi mizabibu yako itoe nini? Matunda. Ardhi yako ichipue basi. Hakuna wa kuzima hayo matunda kuanzia sasa hivi. Biashara yako ikupe faida basi, na afya yako ing'ae iwake wake. Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa ajili ya neno hili ambalo umenipa asubuhi ya leo, nalisimamisha kwa damu yako wewe mwenyewe. Ile nafsi ya Mungu Mama langu la